Serikali imeziomba kamati za amani na maridhiano za viongozi wa dini hapa nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuleta utengamano juu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii ambao umechangiwa kwa kiasi kikubwa na malezi dhaifu, utandawazi na ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake, uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Akizungumza katika kongamano la kitaifa la maadili la viongozi wa dini na kamati za amani na maridhiano nchini, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kongamano hilo, amesema hali katika jamii ni mbaya, hivyo lazima zifanyike juhudi za kuokoa kizazi.
Kwa tunatarajia kwamba mtakuwa mstari wa mbele kufundisha watoto, vijana na familia maadili mema kupitia mawaidha au mahubiri, na iwe kwa maneno na matendo, na kukemea yale yasiyo mema yanapotokea. Kwa hiyo kama ni nguo zisizositiri mwili mzikemee.
Mheshimiwa Dr. Mpango pia akawataka viongozi hao wa dini kuwa kioo katika jamii kwa kuwa baadhi yao wamejitumbukiza katika migogoro na kuwachanganya wanaowaongoza.
Jamii na watarajia kuwa mtakuwa kielelezo cha maadili mema na mfano wa kuigwa. Ndiyo maana inapotokea kiongozi wa dini amekosea au amenenda kinyume cha maadili, jamii inapata shida sana kumuelewa. Kwa hiyo kama viongozi wa dini ni muhimu mjiepushe na migogoro ndani ya taasisi zenu.
Mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano za viongozi wa dini Sheikh Alhad Musa Salum amesema viongozi hao wameunganisha nguvu katika kuhakikisha jamii inaishi kwa kufuata maadili mema, haki na usawa.
Sisi kama viongozi wa dini hatukubaliani kabisa na mmomonyoko wa maadili uliopo sasa. Tumeendelea kushuhudia mmomonyoko wa maadili katika maeneo mbalimbali, mashuleni, vyuo vikuu, maofisini, mitandaoni na kwenye maeneo mbalimbali. Mmomonyoko wa maadili ambao umeendelea kumuumiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama wazazi wanapigana mbele za watoto, lazima watoto hawa watakuwa na akili mbovu katika siku za usoni. Kama watu watatukanana, lazima itakuwa hivyo, kwa sababu mtoto wa miaka 4 hawezi kusema shenzi kama kumsikia mzazi wake akilitamka neno hilo.
Kama amani ni asali, basi sisi kwetu Kenya asali tunayo. Lakini Tanzania hamuna asali tu. Leo nimegundua muna mbuyu wa asali. Na hii hadhara ya mjumuiko wa dini zote imethibitisha ya kwamba Tanzania sio Afrika tu, bali ulimwengu ni kiigo chema cha utangamano na ustawi wa dini zote kwa maendeleo ya taifa pendwa kama hili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.